Vipi dokta?
Matumaini kweli?
Matumaini yapo na msiwe naondoe hofu, msiwe na wasiwasi. Hali yake inaendelea vizuri kama mnavyomuona na atakuwa salama. Maumivu tu ya kichwa akidungika kidogo.
Kweli dokta?
Atapona, atakuwa sawa.
Natoka lini?
Msiwe na wasiwasi.
Sawa dokta, sawa sawa. Nisaidie dokta, hata sijui imekuwaje kanisani. Mimi hata sielewi dokta, nimechanganyikiwa kabisa, nimekorogeka kabisa dokta. Sawa.
Msijali.
Ah, sawa dokta. Asante.
Sawa.
Kama utaki basi.
Sonko Tachi.
Hey, grupu la takataka hili eh? Waizi wa mabwana. Yuko wapi yule mwenzako? Hmm? Kazi kudanga tu, hata hambagui. Yeyote mwapita naye, hata mhubiri. Hamuogopi hata Mungu nyinyi? Hamuogopi Mungu? Yuko wapi mwenzako basi? Mwatuharibia nini nyumba? Alafu mmeridhika?
Ushamaliza mama?
Mmeridhika? Na nikaeka kituo tena kikubwa sana.
Umemaliza?
Una nini la kusema?
Umemaliza? Kama ungekuwa wajua ya kuwa yule ni pasta, mtumishi wa Mungu, hangemuona wala hangempenda.
Na usiongee vibaya.
Sawa? Na wala Biblia haijakataza kuoa mabibi wawili.
Na usiongee vibaya dada wewe.
Na angekuwa yuwapendeza kweli na ni mrembo kweli, hangeachwa.
Yenu ya kwenu. Umemwona mamangu?
Kilichofanywa aachwe ni nini?
Umemwona mamangu?
Kilichofanywa aachwe ni nini?
Umemwona mamangu wewe?
Kilichofanya aachwe ni nini?
Si nyinyi hata sijui, hata labda mmemwendea kwa mganga mkamroga mkamkoroga akili.
Kumaanisha hamjatua. Hamjatua kifua, hamjakilalia kifua kimepata mlaliaji.
Ne.
Kwa taarifa zenyu, kaogeni.
Basi mbona baba haendi lala kwake? Mbona baba halali kwake kila siku ya kuja kwetu?
Kaogeni, kifua kimepata mlaliaji. Kifua kimepata mlaliaji.
Na ataondoka yule.
Nendeni mkaombe sana, mshike neno sana, lakini mkae mkijua kifua kimepata mlaliaji.
Nenda kamwambie yule mwenzako. Waniambia nini sasa? Nenda, nenda kamwambie na bado ndo tumeanza.
Hakuna penye tutaenda, tutarudi hapo hapo.
Ndo tumeanza. Huko mpaka hapo.
Maokoto tutayapata, sadaka tutapata.
Maokoto gani? Sadaka gani? Hata muogopi Mungu nyinyi.
Mungu yupi? Mungu yupi? Mungu mbinguni, Mungu mbinguni.
Mungu
Duniani starehe dada.
wamwambia nani? Lione wewe.
Naomba usimame kidogo. Huyu rafiki yako anaitwa nani? Yule rafiki yako yule mwatembea naye. Huyu rafiki yako mbona ana mambo mengi? Mbona amevunja nyumba ya mwanangu? Nyumba ya mwanangu imeharibika kabisa kwa sababu ya huyo rafiki yako, na wewe ndio mwatembea naye.
Mimi siyajui mami. Mimi hata siyajui kabisa.
Wayajua, wayajua mwanangu, wayajua.
Rafiki yangu, lakini mimi huwa na mambo yangu.
Una mambo yako kivipi na mwatembea pamoja?
Mambo yake, maisha yake huwa siyaingilii mama.
Wewe wajua, hata sitakusamehe.
Kwa hivyo utanisamea kwa hili.
Nataka nakutuma ukamwambie, nakutuma ukamwambie kabisa.
Msubiri siku yenye utamuona. Sasa achana nayo. Achana nayo. Achana nayo.
Mahali popote tutakutana, ni mimi na yeye, tutamalizana mimi na yeye,
Wewe achana nayo. Mama, twende kwa maombi. Nyinyi si ni wokovu jamani, nyinyi si ni wokovu.
hata kama ni uokovu.
Si mmeokoka nyinyi jamani?
Lakini kwa nini haribu nyumba ya mwanangu? Kwa nini haribu nyumba ya mwanangu?
Nyumba gani? Nyumba gani yenye imeharibika?
Haribu nyumba ya mwanangu kwa sababu gani?
Na mwanao yuko kwake na bibi yake.
Hata kama ni kuokoka, hata kama ni kuokoka basi ni hivyo. Ndio mtu akufanyie. Sasa ni msichana wa kanisani, mbona yuko hivi?
Kamkanye, umwambie mahali popote tutakutana mimi na yeye.
Mimi siwezi mkanya, maana mimi si mzazi wake.
Mimi tukikutana mimi na yeye.
Mimi siwezi mkanya, maana mimi si mzazi wake.
Mwambie kabisa, nakwambia umwambie.
Na umwambie huyo msichana wako ajirekebishe.
Tena umwambie vizuri. Mwambie kabisa, maana wewe ndio rafiki yake wewe. Wewe ndio rafiki yake. Wewe ndio rafiki yake. Mwanangu Idris, nakuuliza mwanangu, mbona sikuelewi?
Na mama.
Yaani hivi sikupati wala sielewi ni kitu gani ambacho kinaendelea.
Kitu gani mama?
Tangu ulivyotoka hospitali hujanieleza kinagaubaga, nikajua ni kitu gani ambacho kinaendelea katika maisha yako. Sijapata picha kabisa. Unaweza nieleza nikajua ni nini ambacho kinaendelea?
Mama, short and clear. Sitaki uchungaji.
Makubwa hayo. Jesus.
Pastor Idris, are you serious?
Baba. Daddy.
Hey, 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 nimeisha mimi.
Hey.
Nimeisha. Unasikia mama?
Shetani.
Unasikia mama? Mimi nilikuwa nakwambia ule wakati wa nyuma. Nakwambia mtoto wako ana mambo mengi huyu. Ukaniona mimi ni mbaya. Haya ndio haya.
Sikuwa najua mwanangu. Sikuwa najua mama.
Ah, unasikia mnaambia babako huyu?
Haya
Unasikia?
Mama, mi hata sina usemi. Mimi hapa nilipo nimeshtuka mimi. Hata sijui.
haya.
Ha?
Hey, Mungu wangu.
Haya ni mazito.
Ni yapi haya?
Lakini mama, huyu mtoto wako ni kama amerogwa.
Niambie mama.
Stop! Nimesema sitaki uchungaji.
Kivipi? Kama mamako uchungaji, utakuwa mchungaji. Utaendelea na kazi ya Mungu. Hautaweza kuniaibisha kabisa. Kaa chini.
Jamani, niko kwenye njia panda sana. Hivi nisikilize akili zangu ama nimsikize mama? Wa jamani, sijui hata nifanyeje. E Mola wangu, naomba tu nisaidie.
Waiter, leta moja.
Hata pombe silipi kwanza. Pasta, pasta. Pasta gani? Nine. I'm enjoying this life now.
Dad!
Dad, dad, babako ni enjoying this life now. Left.
Ah. Dad!
Your dad, dada babako ni mlevi. Hata kanisani siendi. Utaenda na mamako. Who is your dad?
Ah.
Hata kanisani siendi.
Daddy!
Utaenda na mamako.
Ah. Dad. Nipigie mama. Nini?
Who is your dad?
Kaa chini mwanzo. Kaa hapo nimpigie masimu.
Who is your dad?
Jamani. Dad, hizi ni aibu gani watuletea?
No.
Dad, wewe ni pastor umesahau sasa tena.
Nani pastor? Utaenda wewe na mamako.
Dad, jamani. Masimu yake ni mteja. Sasa nitafanya nini mimi? Ah. Ah, wote ni wateja ya Rabi, mambo gani haya sasa tena?
No.
Ah.
Your dad is enjoying his life.
Dad. Baba jamani, baba mambo gani haya baba? Baba jamani, baba jamani. Mama, maliza sisi aibu.
Mwamaliza nini?
Baba.
Who is your father?
On. Hello?
Who is your father? I'm enjoying.
Kuja haraka kwapi?
Baba, hii ni aibu. Baba amka baba, hii aibu gani baba?
I'm not ashamed.
Baba wewe ni mchungaji umesahau.
Who is your pastor?
Ni nani?
Pastor is your mother and you.
Ai.
Baba amelewa.
Devil is a liar. Umeendaje?
Mempata kule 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 amelewa hata hajielewi kule kwa baba.
Amelewa kabisa.
Mchungaji, haya mambo gani ma sasa?
I'm no longer pastor.
Si tuambia nini watu?
Pastor Idris, come on.
I'm not a pastor. Who is your pastor?
Mbona Mungu wetu yuko wapi?
In heaven.
Eh?
Ma huyu ma mimi hata sielewi.
Okay, basi.
Sasa mwanangu, haya mambo mimi naona tutayabeba kimoyo, maana tukiyabeba kimoyo yatazidi kutuumiza mioyo.
Wapeleka wapi nyinyi?
Hapa kilicho hapa, tusikae kama watu mataifa ambao hawamjui Mungu. Mahali imefikia ni tuingie kwenye maombi, tufunge na kuomba, tumlilie Mungu. Maanake huyu mwanangu mimi sioni kama ni jambo la kawaida. Huyu ni kama amefanyiwa madawa, yamemkoroga akili, yamemharibu, ili tumpoteze asiwe mchungaji tena. Yaumiza mwanangu, tuingie kwa maombi. Tukumbuke Mkumbuke Baba, mkumbuke Yesu, mkumbuke mwana wa Mungu, mtoe kwenye hilo giza, mtoe kwenye magonjwa ya kulewa, mapepo ya kulewa. Ninakemea, ninavunja, ninakemea, ninavunja, ninaharibu mipango ya shetani. Kama ni uchawi ushindwe, kama ni urogi ushindwe, kama ni nguvu za giza zishindwe. Baba tawala, Yesu mtembelee mahali yuko Baba. Yesu muguse, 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 mwana wa Mungu, muguse, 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 usimwache, usimwachilie.
Hallelujah Beats.
Ni vipi jamani wanangu?
Ah, nya mimi niko salama, nilikuwa nimekumiss nyanyangu.
Nikasema tu leo nije niwasalimie.
Eh. Alafu nyewe utanipeleka kule tulikuwa tunacheza tihini.
Kwenda kucheza?
Mami nitacheza hivi, ah.
Utaruka
Wanionaje mimi? Kwani mimi siwezi mimi.
Utaweza?
Ah, mimi nitaweza.
Wote na mamako.
Eh.
Tukapige hadithi.
Eh.
Tukapige kitendawili.
Ehe.
Haya, tuseme pakawa.
Ah, mami siwezi na nyanya mimi.
Jamani, Mungu mwenye mamlaka wa Israeli, mfalme wa majeshi.
Hallelujah Beats.
Baba mwenye rehema. Ah, Baba yangu, asante mfalme wa majeshi, Baba unaweza, Mungu mtakatifu. Oh, haleluya, haleluya, Mungu wangu. Ah, Baba. Jamani.
Hallelujah Beats.
Mungu anaweza. Mungu anaweza yote, hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Hakika Mungu ni wa ajabu, hakika Mungu hubadilisha, hakika Mungu anafanya mambo makubwa. Mwanangu amemrejelea Mungu. Baba uhubiri, nipe mkono Baba.
Kwa majina naitwa Filista Halima Kaingu, mimi ni mwigizaji wa Bongo Films. YouTube channel yetu inaitwa Chill House Africa. Please share, subscribe and like. Nawapenda nyote.